Mtuhumiwa huyu kwa muda mrefu amekuwa akifanya vitendo vya kuwalaghai na kuwabaka mabinti kwa kuwapa madawa ya kulevya aina ya Lorivan 2 pamoja na Lawrence Palm. Anaitwa Kennedy John Oboro, umri wake miaka 35. Huyu ni Mjaluo, ni mkazi wa Dar es Salaam. Madaktari wametuambia kwamba madawa haya kwa mara nyingi au mara zote hutumika kuwapa wagonjwa wenye ugonjwa wa kichaa ili kuwatuliza. Bwana huyu amekuwa akiwahadaa wadada hawa kwa kuwanunulia vinywaji mbalimbali, na baada ya kuwanunulia vinywaji amekuwa akidondosha vidonge hivi na kuwalevya, na baada ya kuwalevya amekuwa akiwatendea vitendo vya kuwabaka na kufanya vitendo kinyume na maumbile na kisha kuwaibia mali zao. Amekiri kufanya vitendo hivi katika mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, mkoa wa Geita, Dar es Salaam na Arusha. Lakini baada ya kuingia katika mkoa wetu alifanya vitendo hivi katika wilaya zipatazo tatu. Kitendo cha kwanza alikifanya katika hoteli ya Dia Sija Lodge iliyoko kule Magu. Kitendo cha pili alikifanya katika hoteli ya Jawita Hotel iliyoko mtaa wa Rufiji kule Nyamagana, na kitendo cha tatu alikifanya katika hoteli ya Haveon iliyoko katika kata ya Nyasaka, na kutumia kikosi hiki kabambe, baada ya kuweka mtego tulimkamata red handed akiwa amemlewesha dada moja ambaye jina lake tunahifadhi, na baada ya kumpekua tukamkuta na paketi kadhaa za hayo madawa ambayo nimeyataja. Naomba niseme kwa dhati, wajaribu huko, lakini Mwanza wataingia na hawatatoka. Wao wakibipu, sisi tunapiga. Na niwaombe waandishi wa habari, huyu mtu tumuonyeshe hadharani, ikiwezekana weka kwenye screen, weka hata dakika moja, ili Watanzania wasio na hatia, dada zetu, mama zetu wamuone na kumtambua kwamba ni mtu hatari. Mimi nasema vitendo hivi ni zaidi ya unyama, kwa sababu hata wanyama wanafanya kitendo cha kujamiana kwa njia za kawaida, lakini yeye amefanya kinyume cha maadili. Hakuna mnyama duniani, wale wataalamu waliosomea mambo ya wanyama, hakuna mnyama anayefanya kinyume na maumbile. Huyu amefanya hivyo na ushahidi tunao. Jumatatu mahakamani, naomba tumuonyeshe hadharani Watanzania, dada zetu, mama zetu wasio na hatia.